Viongozi wa kidini katika kaunti ya Embu wanatoa wito kwa Rais William Ruto kuchukua hatua kali dhidi ya watumishi wa umma wasiofanya kazi ipasavyo ambao wanasemekana kushindwa kutekeleza sera muhimu za serikali. Viongozi hao wakiongozwa na Jukwaa la Maaskofu wa Wachungaji wa Kipentekoste Kenya wanaamini kuwa watumishi wasio na ufanisi wanakwamisha ajenda za serikali licha ya kujitolea kwa rais katika ajenda za maendeleo.
Katika kaunti ya Embu, viongozi wa kidini wanamtaka Rais William Ruto kuchukua hatua kali dhidi ya wafanyakazi wa serikali wanaoshindwa kutekeleza majukumu yao ipasavyo. Wachungaji hao wanaoshirikiana na Baraza la Maaskofu na Wachungaji wa Kipentekosti wa Kenya wanahoji kuwa ingawa serikali imeanzisha sera madhubuti, utekelezaji wake umekwamishwa na watumishi wasio na uwezo. Mtume Simon Mwaniki, mwenyekiti wa baraza hilo, alisisitiza haja ya kuteua watu wenye uwezo ili kuhakikisha kuwa wananchi wanapata thamani ya kodi zao. Alitoa wito kwa Rais Ruto na naibu wake kuhakikisha kuwa uteuzi wa viongozi wa umma unazingatia ufanisi ili kuboresha utoaji wa huduma.
Nikipea mtu kazi na ashindwe kuperform, sidhani naweza endelea kufanya kazi na yeye. So we ask the honorable the president, the assignment ile amepeana kwa watu wake, akiangalia aone huyu mtu hana uwezo wa kudeliver, anaweza kumpandilisha from that office amweke kwa ingine, maana kuna watu pengine sometimes wanakuwa in the wrong office.
Mchungaji Lincoln Gitonga wa kanisa la Presbyterian Church of the Mission of Africa huko Mtunduri aliunga mkono kauli hiyo, akiwahimiza Wakenya kuiunga mkono serikali huku akisisitiza uwajibikaji katika uteuzi wa maafisa wa serikali ya kitaifa na kaunti.
With that unity, I know Kenya will move to another level. Ni vizuri ya kwamba maoni ya mwananchi ikitolewa inasikika vizuri, kwa sababu kila mwananchi ako na uhuru wa kuexercise his or her democracy katika nchi yetu, na wakati maoni ya Wanjiku inapotolewa ni vizuri viongozi wetu kusikia na kwenda kuhakikisha ya kwamba yale mambo na matakwa inatekelezwa. Ukiwekwa kwa ofisi ambayo umewekwa kama kiongozi usimamie, ni vizuri kufanya ukijua ya kwamba unafanyia Mungu kazi kwanza, namba 2 unafanyia wananchi wa Kenya, na kwa hivyo ni vizuri uhakikishe umefanya ile kazi kwa busara.
Wakati huo huo, Askofu Cyrus Muriuki wa kanisa la Latter Rain alisisitiza umuhimu wa viongozi kusikiliza mahitaji ya wananchi wa kawaida. Pia alimtaka Rais Ruto kuunda majukwaa ya kuwashiriki vijana, hasa kizazi cha Gen Z, ili kushughulikia changamoto zao ipasavyo.
Rais wetu na viongozi walio katika serikali yake wanje pamoja kwa ile miaka 2 imebaki, waunganike, wa unite pamoja vile kiongozi wetu amesema, ili taifa letu liweze kuendelea mbele. Jambo lingine ni kwamba katika kaunti yetu pia tumebaki nyuma kimaendeleo kwa sababu ya vita vya viongozi tulio nao, jambo ambalo kama kanisa tumetazama tukaona linahitaji marekebisho mengi sana, na viongozi wa kila tabaka na viongozi wa kila kaunti waunganike, wanje waite youth katika vikundi vyao, wajue shida zao hasa ni gani, because pale tumefika inaonekana kama kwamba kuna vita mara mbili katika nchi yetu. Wakati jambo linataka kutatuliwa, hakuna njia tumeona mwafaka inatumika ya kutatua matatizo, bali hali ya maandamano imeinuka sana kila sekta.
Wachungaji hao walihitimisha kwa kusisitiza dhamira yao ya kuiombea serikali, wakitumaini kuwa ujumbe wao utahamasisha uongozi bora na utoaji wa huduma wenye ufanisi zaidi. Brenda Nyongesa, Runinga ya KU.